Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Okay, mimi nakuwa hapa kwa ajili ya mazungumzo kuhusu hali ya muda huu ambao unaosikilia inayopatikana katika mashariki ya Kongo. Si kuja kama vile kujibu wakati tulikuwa tumeshutumiwa, na ndio sababu wengi wanaotutazama hapa, wanaotusikiliza wanawazia kwamba ni yale ambayo tumeweza kuyazungumza siku zilizopita, lakini sio hivyo ambazo tumekuja kufanya hapa kwa muda huu. Tunakuja kuelewesha watu namna gani hali ilivyo na gisi watu wanaweza kujikamate katika hali ambayo kila wakati inayopitika. Ndio maana mimi kama vile unanizoea kunisikia, mimi BYIRINGIRO Robert natoka kwa milima mirefu, napatikana hapa Uvira kwa muda huu. Si kila siku kupatikana hapa, lakini wakati nimefika hapa, wakati tumeongea na wapasha habari kabidi waweze kutualika kusudi tuweze kupana mchango wa namna gani. Tunasikia kwamba kuna ujumbe unaotoka huko Kinshasa, kuna ujumbe ambao unatoka huko Bukavu, nafasi zingine. Kunakuwa mchakato wa kuweza kuelewesha vijana ambao wanashikilia silaha gisi wanaweza katia silaha chini ili waweze kushika njia ya amani.
Ni Kibenge TV.
Ooh. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi.
Ninaweza nikapana mifano ambayo ni mchache, si mifano mingi. Wafanya siasa ndio wanaenda kuchuruza watu. Naweza nikasema wafanya siasa wakati kama na huu wanaleta, ndio wanaenda wakauza silaha. Wa wenye mali au wale wachuruzi au wenye kuwa na pesa nyingi, nao pia wanatoa pesa zao kwa kuweza kuhimiza vijana kuweza kushika silaha kupigana. Na watoto wa maskini ndio wanaoshika silaha kusudi wapigane. Kisha vita, wale wafanya silaha, wale wafanya siasa wanakamata njia ya kwanza pia nao kwenda kuhamasisha watu waweze kutia silaha chini, waweze kuzikusanya mara tena. Wale wenye pesa au matajiri nao wanakusanya kilimo, wanayokwenda kwenye kampuni wanafanya kilimo, lakini wale maskini mwisho wa vita wanaenda kutafuta mahali pana kaburi za watoto wao, wanaenda kutafuta mahali watoto wamekufia. Na ndio nahamasisha vijana ambao ni wadogo kwa miaka, ambao ni wenyewe kushika silaha, waache hiyo fikra ya kuendelea kufanya vita, kwa sababu kisha vita wa baba zao, wa mama zao, wadogo zao wataenda kutafuta makaburi hao watapata. Unaposikia mayowe na wale wafanya siasa hao wanapiga debe wakitafutisha mahali panatoka silaha ili wawauzie nyinyi mshike silaha. Hakuna mtoto ambaye yumo msituni ikanapigana, mtoto wa bunge, mtoto wa waziri, mtoto wa mfanyasiasa mwingine, ila ni mtoto wa maskini ndio wameendelea kumtupa aende kupanda kwa milima, aende kuiba, aende kwa Plaine de la Ruzizi, aingilie manyumba ya watu hapa. Hiyo yote inamaanisha kwamba hakuna kitu kimoja kitaweza kuzaa matunda kiko hapo. Kwa sababu ya hiyo yote ambayo ninataka kuisema hapa, ninahimiza ndugu zangu ambao ni Wakongomani, kila wakati wanadanganywa na wafanyasiasa, watokane na habari hizo. Wakati serikali imeunda tume na kuchagua watu ya kusema ya kwamba ni lazima waende kwa mazungumzo, ni wakubali wale wa vijana, tuko tunawahimiza wale wa vijana kuachana na hiyo, kwa sababu vita ambavyo wamevifanya ni vita vya muda mrefu ambavyo havikuzaa matunda. Ni makaburi ambayo yanajaa kwa milima, ni vichwa, ni mbavu, ni mikono, tunaweza tukaseme ni mamaiti zinajaa, mizoga zinaendelea kuliwa tu na nyama na vibombobombo na vingine. Lakini tusio wa kupanda mbegu na chuki ambayo itaendelea kwa mwaka huu, kwa miaka hii na miaka ijayo. Ni lazima waachane na hivyo, waweze kushika njia ya amani. Serikali nayo iwajibike, serikali kwa ukweli iwajibike na wajibu wake wa kutafutisha namna gani watu waweze kuishi kwa amani na umoja na maridhiano, isiwe kuwa chanzo, kwa sababu kuna wafanyasiasa wamoja wanavuna wakati watu wanakimbia. Kuna wafanyasiasa wanaovuna wakati ya vita, lakini baadaye Hata ukoo wao unakutana umepotea. Ndio tumesema ya kwamba lazima watu waweze kuelewa vita ya miaka 5 inatosha. Wamekusudia kusema watangoa watu kwa milima mirefu na kuwafurusha kwenda kwa nchi za kigeni, hawakufaulu. Yule aliyepanga hakubahatika kuweza kufaulu. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia kwamba waweze kushika njia ya mazungumzo. Serikali nayo isikamate kitu kirefu, ikuwe mfupi, ikuwe mfupi kwa kuweza kusikiliza maoni ya wale ambao wanashikilia silaha, kwa sababu wafanya siasa ndio wametumia hiyo, lakini wale ambao wanatumia silaha wajui maana ya silaha ni kuuana tu. Serikali iweze kuwa karibu na wale ambao wanashikilia silaha, wale vikundi vijana, waende kusikia matakwa yao ili waweze kuangalia ni nini, kwani walengwa ni raia. Na ndio sababu imenisukuma mimi kufika hapa kuzungumza na wapasha habari ili watafutishe namna gani kusambaza habari hizi zifike kila nafasi, wajue kwamba hawa wafanya siasa si watu wazuri, ijapokuwa watu wanaongozwa na wafanya siasa, lakini wanaongoza watu wakiwa na amani, wakiwa na vitu, wakiwa na watu. Nageukia kwa ngambo ya wamama. Leo tunaona ni siku kuu ya wamama, lakini wamama hawajajua umuhimu wao au hawajajua namna gani wanaathirika. Wakati vijana wanaposhikilia silaha wanaendelea kupigana, wanaobaki na mayatima ni wamama, wanaobaki na vilema ni wamama, wanaokimbia ni wamama. Ni lazima wamama waachane na hivyo vya kuunga vikundi mkono. Wakiunga vikundi vinavyoshikilia silaha mkono, wajue kwamba wao ndio watawakia wajane, wao ndio watakuwa walemavu, wao ndio watasumbuka na kubakia na watoto mayatima, hao ndio watakuwa wajane, hao ndio watakuwa na mzigo kubwa wa kubakia bila kitu chochote. Ni lazima wamama waweze kuelewa ya kwamba kufuata tu wafanya siasa na wanawadanganya bila faida, wao ndio wanaathirika. Watoto wadogo wa miaka chini ya 18, 16, 15 lazima wasijue, wasipokee hizo habari za kuchochea vita vya wale ambao ni wafanya siasa, wakiwaambia kwamba kubaki kwa hiyo, kukubali kwamba watoto wazazi wamekufa, wameuawa na watu fulani, hiyo ni mbegu ambayo inayoacha chuki, inapanda mbegu mbaya, inaendelea kuzaa matunda na haina suluhisho la amani na haina msingi wowote. Lakini tuko tunawaambia ni lazima wajiunge pamoja, wamama wa makabila yote huku kwa Sud Kivu. Kuna Wafuliru, kuna Wanyamulenge, kuna Wabembe, kuna Wanyindu, kuna Warega, kuna wengine kadha wa kadha, hatuwezi tukawataja tukawamalize, lakini wote wajiunge pamoja, waandamane kwa kutafutisha amani.
Hakuna mimi bila wewe, hakuna yule bila mie, hakuna Mfulero na Murega, hakuna Mubembe Mnyamulenge, sote ni wamoja, wote Wakongomani, sote ni wamoja. Kwa nini kuwana? Hakuna mimi bila wewe, hakuna Mnyamulenge na Murega, hakuna Mubembe Mnyamulenge, wote Wakongomani. Yeah. Tujenge Kongo.
Wamama ni kuwaamsha na kuwaambia ya kwamba wakati panapopatikana vita, wanaosumbuka sana ni wamama. Vita ikifanyika huku na huko, wamama ndio wanaathirika sana. Wamama ndio wanabaki na wajane, wamama ndio wanabaki wajane, wamama ndio wanakuwa na watoto mayatima, wamama ndio wanaendelea wakiwa wanashughulika namna gani ya kulea hata vilema na walioumia. Ndio maana mimi naweza nikaambia wamama wa makabila yote tofauti inayopatikana huku kwa Sud Kivu. Kuna wamama wa Kibembe, wa Kivira, wa Kifuliru, Kinyamulenge, wa Kishi na Wanyindu, na ni wengi kabila katika makabila yanayopatikana huku kwa Sud Kivu. Kwambia ya kwamba lazima waweze kuhimiza wa vijana wao na kuhimiza hata mabwana zao. Kama ni wabibi wa wafanya siasa, ni lazima wajitwike mzigo, kwa sababu wanajua machungu ya wamama, ili wamama waweze kupata kwa amani, wazae kwa vizuri, waishi kwa vizuri, wachangane makabila utofauti, waelewesha watoto wadogo, watoto wanawake, watoto wa vijana, wasiunge mikono au wasiunge mkono vile vikundi vinavyoshikilia silaha, kwa sababu wakati wanapokimbia vita inafanyika mahali na mahali, wao ndio kila wakati wanakuwa wa victime. Wamama niko na wahimiza kusudi wajichange pamoja na vijana, hao vijana wadogo sana wa miaka ambayo wangali ya tabaka za chini sana, ili waweze kuungana nao kwa namna gani ya kuandamana kwa kutafutisha amani, ili waishi kwa amani, kwa umoja na maridhiano kama vile zamani. Wao wanaweza kashike, wanaungana mkono kwa mkono, wakiwa Uvira wanaenda kwa Maire de la Ville, Wanaelekeza Bukavu, wanaona gouverneur, liwali wa jimbo, mpaka na kilio chao kinasikilika mpaka huko Kinshasa, ili watafute namna gani wamama. Kwa muda huu unaweza kukuta wamama yuko wanazaa kwenye milima, wanazaa kwenye misitu au mapori. Vijana hawasomi, watoto hawasomi, wadada wa kike hawasomi, hawaolewi kama ilivyo. Unakutana hizo shida zinaendelea kuwakumba ni kufuatana na gisi wanasumbuliwa na vita vinavyotumiwa na wale wafanya siasa. Wafanya siasa wana faida mule ndani ya vita, lakini wanaopoteza ni wamama, ni wale wa vijana wadogo, ni wale wa binti wadogo, ni wale wa mama kuanzia kwa miaka ya 70, miaka 90, miaka 60, miaka 50, miaka 40 na miaka 80. Hao ndio wakati wanakuwa tu wa victim. Ndio tunaweza kuwaomba wamama kuchanga mawazo, kuchanga nguvu, kuchanga upendo, wapendane kama wamama wa kabila zote wanaopatwa na magumu wakati ya vita, wanasumbuka wakati wa vijana wanaenda kwa vita, wenyewe wanabaki wanakimbia ni wanani? Ni wamama. Wenyewe kuunguziwa manyumba ni wanani? Ni wamama. Wenye kubaki na wajane ni wanani? Ni wamama. Wenye kubaki na yatima ni wanani? Ni wamama. Wanaosumbuka wakati ya vita ni wamama. Ndio mimi naweza kuwahimiza kwamba wajichange pamoja, watie nguvu pamoja, ili waangalie namna gani wanaweza kuandamana, isiandamane ya kuharibishi, iwe kuandamana kwa umoja, iwe kuandamana kwa kutetea haki yao, ili kuandamana ili waweze kupata amani ya kudumu, kwa sababu ndio wamama tunaweza tukasema ni nguvu na ni nguzo. Isiwe tu ya kusema wanaunga hii mkono, wanaunga kabila lao, kuunga kabila lao. Ni lazima waweze kuwa mstari wa mbele kwa kutafutisha amani, kwa sababu hao ndio wanaopatwa na shida wakati ya vita. Kama vile nimeweza kutangulia kuvisema, wasifuate wafanya siasa, kwa sababu ijapokuwa tunaongozwa na wafanya siasa, lakini wajue kwamba wafanya siasa wanavuna wakati ya vita, lakini wamaskini wanavuna ni makaburi kwenda kutafuta kwenye watoto wao wamekufia. Hiyo ndio ilikuwa kunisukuma mimi kuja kuonana na nyinyi ili niweze kupasha hiyo habari na ujumbe ifike kila nafasi na watu waisikie, kwani amani ni ya muhimu na amani ni ya kila mtu. Amani si ya mtu mmoja. Amani ni faida, haina thamani ya kuweza kuziwa, ni ya kitu ambacho hakina mwisho, hakiwezi kipatikane. Namna gani tunaweza tukauze amani? Lakini amani ni utashi na kuweza kuiimba kila nafasi. Hiyo ndiyo ilikuwa kusema kwamba inanisukuma mimi niweze kufika hapa. Sitajibu kama vile mbele, wakati tunaweza tukaalikwa kwa kujibu ambayo tunayo shutumiwa, tuko tayari kwa kuweza kuyajibu yoyote yale kwa muda wote ule, usiku mchana, tuko tayari kwa kuweza kujibu wakati tunapata muda. Ndiyo nimeweza kufika hapa kwa hii studio. Mimi ninawashukuru na najua kwamba ujumbe huu utafika nambari na watakaosikia wajue namna gani thamani ya kuishi kwa umoja, thamani ya amani, kwani hiyo ndio inakuwa ni chanzo cha kuishi na ni chanzo cha kutafuta namna gani maendeleo na kuishi kwa umoja na maridhiano. Mimi nawashukuru, hii habari muweze kuipeperusha ifike kila nafasi. Ninawashukuru nyinyi wapasha habari.
Jenge Kongo. Tuwe na umoja, umoja, tushikamane kwa pamoja, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi. Yeah. Tazama ilivyo vyema na kupendeza watu wakiishi kwa pamoja, kwa umoja. Ndugu yangu Mkongomani ambaye uko porini, Mfulero, Munyamulenge, Mbembe, Murega, tuweke silaha chini, tuijenge nchi yetu Kongo, kwani nchi haijengwi kwa vita. Tujenge nchi yetu pamoja na Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.